Malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walisema kweli kumwambia Mwenyezi Mungu, wengine hawataki. Hayo ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Sadaqallahu alazim. Ndugu Waislamu, Allah aliyetakasika na mabaya aliambia malaika wake kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kuweka kunako ardhi mwanadamu khalifa, kiongozi, apitishe maamuru yangu na hukumu zangu. Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dhima. Malaika wamemkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia unataka uweke kunako dunia watu wahuni, man yufsidu fiha, wale wahuni ambao watamwagana damu, haina haja. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dhima, wamwagane damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukadisu laka, hali ya kuwa sisi tunakutakasa, tumevaana kwa kusema subhanallah walhamdulillah wa haluma jara. Haina haja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu malaika wake akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua yale ambayo ninyi hamyajui. Hivyo alipowajibu hivyo kwamba ninyi hamjui, kutokana na masala ya kumweka Mtume Adamu duniani, kwa hiyo kwa sababu fa inna dhuriyatahu minhumul mutiu wal as, kwani wanawe watoto wake baadhi yao watakuwa ni maasi, watakataa maagizo watafuja, watafanya kila jambo, lakini miongoni mwao ni wenye kutii. Hapo fayadhharu al-adlu bainahum, patadhihirika uadilifu kati ya hao watakao tii na wale watakao asi. Ndugu Waislamu, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumuumba Mtume Adamu alayhi salatu wassalamu. Khalaqa Adama wa nafakha fihi ruha. Hapo Mwenyezi Mungu akamuumba Mtume Adam kisha akampulizia roho. Alipompulizia roho Mtume Adam akawa ni hayawana hasasan, ni mnyama ambaye anahisia. Kwa sababu, kwa nini mwanadamu kaitwa mnyama? Kwa sababu alhayawan yanqasimu ila qismain, hayawanu natiq wa hayawanu khairu natiq. Kuna wanyama wenye kuzungumza na kuna wanyama ambao hawazungumzi. Ina maana wanadamu ni wanyama lakini wanazungumza, na wanyama wengine kama hao punda, ng'ombe wa halumajara. Kwa hiyo baada ya kupulizwa roho Mtume Adam akawa ni mnyama mwenye hisia, ikawa akafungua macho yake Mtume Adam akaangalia kila pembe na kila krosi. Faraa ala babil jana maktuba la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Mtume Adam akaangalia kule na kule, Akaona mlango wa peponi umeandikwa la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Alipoona vile, Mtume Adam akamuuliza Allah, ya Rabbi, hatahaluku halkan huwa azu alaika minni, hivi utaumba kiumbe ambacho ni kitukufu kwako wewe kuliko mimi? Qala naam, nabiyan min dhuriyatika. Allah akamwambia mtume wake Adam kwamba ndivyo hivyo hivyo, lakini huyo ni mtume katika wale wanao, wale watoto wako. Hapo Mtume Adam akaporomoka, akashukuru sana, akasujudi kwamba miongoni mwa watoto wake wako mitume, na miongoni mwa hao mitume ni huyo ambaye tumekusanyika kwa ajili ya kumswalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo baada ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba mama Hawa, warakiba fihi shahawa, akamtia matamanio. Mtume Adam akaangalia mwanamama yule, akamwambia Allah, zawijni biha, niozeshe huyo mwanamke, niozeshe. Akaambiwa hakuna vibaya, lakini idfa maharaha, toa mahari yake, toa mahari yake. Ndugu Waislam, mahari hayana kiwango maalumu. Mahari kama mwanamke unampenda naye anakupenda, lakini huna mahari, basi anaweza kuambia ili nioe, mahari yangu ninataka uwarehemu wazee wangu hapa, soma kul huwallahu tatu pengine, ama na kumsalia Mtume, hayo ndio mahari yangu. Ukayafanya hayo ndio mahari yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake idfaa maharaha. Mtume akasema wama maharuha, ni yepi hayo mahari yake? Akamwambia mahari yake antusalia, mswalie mwenye jina hili. Jina gani? Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, hali kama hii akafahamu Mtume Adam, mimi nikimswalia huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitampata mke huyu. Kwa hiyo faida ya kumswalia mtume imeanza hapa. Ndiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yeye akachukua nafasi ya kwanza kwa kumswalia huyu mtume, malaika wake wakachukua nafasi ya pili, sisi tukapewa nafasi ya tatu ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Mwenyezi Mungu ana malaika wengi sana. Sayahina fi turki yattamisuna ahla dhikri, wanazunguka kule na kule, kila pembe na kila krosi. Malaika hawa wanatafuta watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falama wajadu tanadahu halumu ila hajatikum, wakiona watu tumekaa kama hivi, wale malaika ambao wamepita na sehemu hii wanaitana, njoni hapa kunako madarasati kulateni, zile haja zenu ziko hapa. Malaika wanakuja, wako hapa, lakini macho yetu hayana uwezo wa kuona malaika hao, lakini wako hapa, wanaendelea na nafasi yao ya pili, na sisi tunaendelea na nafasi yetu ya tatu. Ndio ile aya inayosomwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu Waislam, katika faida ya kumswalia mtume, Jibrilu alayhi salatu wasalam Alimwendea Jibrilu, alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume, yeyote pahala popote atakaye kutakia rehema wewe, atakaye kuswalia wewe tena mara 10 tu, mimi nachukua dhamana siku hiyo, amuruhu ala sirati, ntamvusha kunako sirati. Huko kuna sirati, ni njia nyembamba, ni njia inateleza. Kwa hiyo hali kama hiyo hapapitiki hapo. Lakini Jibrilu alayhi salatu wassalamu akachukua dhamana, akamwambia Mtume, yeyote atakayekuswalia wewe kisha mara 10, mimi nitamvusha siku hiyo, nitamshika mkono hasa. Kisha akaenda Israfil. Alipofika malaika huyo akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atakaye kuswalia wewe mara 10, mimi nitakuja mnyesha maji kunako hodhi lako. Kuna hodhi la Mtume huko. Hodhi hilo Israfili kachukua dhamana, tutapewa maji wewe na mimi na yule. Kisha akaja Israfil, kuna Jibril, Israfil, Mikail. Akaenda Mikail. Mikail akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeyote atakayechukua nafasi yake akakuswalia wewe mara 10, basi mimi nitasujudi, nitaporomoka nisujudi hapo, sitonyanyua kichwa changu mpaka nihakikishe akasamehewa huyo ambaye anakuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa mwisho akaenda Azrail. Azrail alipofika kwa Mtume akamwambia, yeyote atakaye kuswalia wewe mara 10, mimi nitamtoa roho yake birifqin, kwa upole kabisa, kama qabadtu al-anbiya, kama ninavyotoa roho za mitume ndivyo nitakavyotoa roho kwa mtu yule ambaye anakuswalia wewe mara 10. Ndugu Waislamu, tuko hapa kunako madrasa Kulaten. Lengo hasa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukaja ukasinzia, faida hii unaweza ukaikosa. Kwa haya machache situendelea sana, nadhani nsije nikateleza, kwa sababu wengine hawataki masala haya tena, wana maneno wanasema, lakini siyasemi, yanatuudhi. Wanasema hivi kwamba madarasa yoyote yanayosoma maulidi wasipelekwe watoto. Maulidi ni sira ya Mtume, ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hutaki kataa tu, usitangaze hivyo, tutakuuliza, hutokuwa na hoja. Ndugu Waislamu, kwa haya machache nasema watu wamswalie Mtume, na faida ni hiyo, na nyingi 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 ambazo zitakujaelezwa na zimeelezwa ni vijana wetu hapa, watoto wetu tuliowazaa sisi wenyewe. Wakina mama wamekuja jioni na leo wako tena pale kwa ajili ya kutaka faida ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasema kijana, kasoma hadithi hapa kwamba Mtume Muhammad amesema, yule ambaye umati wangu wote yadkhuluna aljanna, utaingia kunako janna, ila man aba, isipokuwa yule ambaye hataki tu. Ni nani? Ni yule na yule. Wanaokataa ni wale na wale, wanaokubali ni sisi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.